The by-elections as planned.
Now, pro-government legislators have fired back at former President Uhuru Kenyatta following his remarks that the current administration has undone progress made during his tenure. Now, speaking during the Jubilee Party National Delegates Conference on Friday, Uhuru faulted the Kenya Kwanza government for what he termed untested and untried experiments that were hurting Kenyans. Stephen Nzioka with more.
Pro-government legislators have chosen no silence after retired President Uhuru Kenyatta on Friday accused the current regime of running down the country. A brigade led by Mwala MP and the UDA National Organizing Secretary Vincent Kawaya, while in Kitui Township, dismissed the former president's claims, accusing him of leaving behind a limping economy.
We have not told Kenyans you are the problem. Tulikuwa tunajaribu kulipa madeni ambayo wewe ulikopa na ingine ulikopa na ukaingiza kwa miradi yako ambayo inatumia pesa ya Kenya kama ile expressway, na kumbe saa hizi hata ile pesa tunalipa expressway, kuna pesa inaingia kwako kupitia proxies. Yes.
The MP saying President Ruto is on track for undisputed re-election in 2027, arguing that his administration is investing in bold, long-term programs that will yield returns for citizens.
Ati mtu anasema hizo nyumba hazina maana, ni bure sana. Yeye akiwa rais atachukua hiyo pesa arudishie wale ambao watakuwa wametoa, na hiyo nyumba aivunje. Sasa nataka kuuliza, mtu akiongea hivyo anaweza kuwa rais kweli?
Sasa ile kitu ambayo ni gain ambayo ilierodiwa ni kukopa pesa ama ni nini? Kwa sababu I'm really struggling to understand which are these gains that have been eroded. Ama ni ile pesa ulikuwa umekopa mingi na ma Eurobond ambayo tumeng'ang'ana naye rais wetu akalipa.
Another team led by Kibwezi West MP Mwengi Mutuse and Joanna Ngeno, speaking during the launch of a 900-unit housing project worth 2.24 billion in Makindu, Makueni, the MPs defended the president's track record.
Pesa ya COVID mlikula, hatukupiga kelele. Pesa ya barabara uliweka region moja. Saa hii ungekuwa unazunguka huko Ethiopia, unazunguka huko Somalia kutafuta amani, unazunguka South Sudan kutafuta amani. Saa hii ungekuwa Congo kutafuta amani. Wacha kusumbua nchi.
Hakuna mradi umefanyika katika hii sehemu katika miaka 15, miaka 20 iliyopita ambao uko na kiwango cha fedha kama vile rais leo ametutunuku hapa Makindu.
The MPs seem to be laying ground for a looming President Ruto's Ukambani tour, where several mega projects have been witnessed within Ukambani region. Stephen Nzioka, KTN.
Meanwhile, Kapseret MP Oscar Sudi has responded to former President Uhuru Kenyatta's criticism of President William Ruto's administration, suggesting the former president should focus on his own shortcomings rather than commenting on the current administration's performance. Now, this comes after Uhuru Kenyatta stated that President Ruto's administration has failed.
Niliona ule mtu wetu ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza nchi. Tulipata nchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2013. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa hii inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe, tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena.
Welcome to Kenya, where politics never end. As the world marks World Rabies Day.